Haiwezekani kuwa kwa kiwango hiki hapo naanza kupambania nafasi ya pili, ya tatu, ya pili naigombania kweli. Huyo mtani wangu kipindi yuko na kina Ipe, kina Sapongi, alikuwa hawezi kugombania nafasi ya pili kiasi hiki. Ndio tuseme labda kipindi kile mpira ulikuwa haupo vizuri? Hapana. Tumekuwa na kiwango kibovu sana. Tunamshukuru Mungu kwa yote, nafasi tuliyoipata tutaenda kuitumikia vizuri.
Huko shirikisho. Shirikisho sio baya bwana.
Yeah. Haijalishi. Tutaenda kufanya vizuri kikubwa.
Shirikisho?
Yeah.
Shirikisho hiyo hiyo.
Shirikisho hiyo tutaenda kufanya vizuri kwa sababu itakuwa inatuumiza sana. Mtani alienda kafika finali. Alafu na sisi kweli tukaenda tukaishia au hata kwenye makundi tusifike. I say itasababisha vitu vingi sana vitokee.
Kwa hiyo nyinyi mnahakikisha kwamba msimu huu, I mean msimu ujao kwenye shirikisho mnafika mpaka finali na kombe mnarudi nalo au?
Itakiwa turudi na kombe, sio turudi na medali. Itakiwa tuvunje kabisa mtani ili ajifunze jinsi ya kuchukua kombe.
Mabati yale mlikuwa mnasema.
Maneno ya mkosaji siku zote mtu akikosa lazima hakosi neno la kuongea.
Kwa hiyo mlikuwa wakosaji.
Tulikosa ndio maana tukaongea. Hata mtani akikosaga utamuona kabisa. Ndio maana kipindi anakosa akasema hamna kupita na kombe huku Msimbazi, mtafute njia ya kupita. Wakaokota mawe na kwa ajili ya Jangwani pale. Wameandaa kwa ajili ya kuwashambulia mashabiki wa Simba na kombe lao ambao wanahitaji kulipitisha pale. Lakini tuliwaacha. Leo hii wameanzisha wao kupita na makombe pale, wanafanya vurugu zote wanazozitaka, tumewaacha. Tumekuwa waungwana, lakini mtu wa mwisho kumalizia ule mkia atakuja kuonekana mbaya. Atakuja kuonekana mbaya. Tunalipita pale pale, tunakaa masaa 6 pale pale Jangwani. Masaa 6 tunakaa pale. Na upande wa pili kule kule tunaenda kutengeneza hata supu na si wenyewe tunakula pale pale kwanza. Yeah. Tuwachokoze zaidi ya pale walipotuchokoza wao.
Sio kwamba mtakula nguruwe?
Hapana. Hapana.
Supu nyinyi pia mna mpango nayo kumbe msimu ujao.
Tuna supu ya kuku. Alafu kila mwanachama na kuku wake mmoja.
Kwa nini hamtaki tena mang'ombe kama
Sasa ng'ombe anakuja hana afya.
Wewe umemuona wapi?
Mpaka wamfuge, wamtengeneze.
Wewe umemuona wapi?
Tulimuona Jangwani pale pale.
Wapi? Ulienda lini?
Ilibakia kidogo aondoke na mafuriko. Yeah.
Mimi.
Mpaka leo ukipita pale kuna matope.
Kwa sababu ya ng'ombe.
Ile ni sehemu ya mafuriko. Lakini siku hiyo tutakapopita na kombe pale tutatengeneza ile barabara. Tutaitia zege, tunapita pakiwa safi kabisa.
Mlikuwa upande wa Feisal kwenye ufungaji bora, lakini kwa upande wenu kama mmefeli hivi. Kwa sababu ukiangalia pia kule Aziz Ki kafunga hat-trick leo. Sio kiatu tu na mpira kaondoka nao kwenye mechi ya mwisho ya ligi.
Sipo upande wa Feisal, siko upande wa Aziz Ki. Nilikuwa upande wangu kwa ajili ya kupambania timu yangu.
Lakini mlikuwa upande wa Feisal kipindi kama
Sasa ile ni Azam na hii ni Simba iliyokuwa inacheza hapa. Hii ni Azam na Simba ilikuwa inacheza hapa. Nilikuwa naipambania timu yangu.
Kiatu umekiona?
Sijakiona.
Kitakuja
Nimeona penalti ya Saido kapiga. Kiatu sijakiona au masuala mengine yote. Humu ndani kulikuwa hamna TV. Benjamin Paso hamna TV ya kuonyesha Azam anacheza hapa.
Max wewe?
Hamna.
Ukaona Azam Max na simu yako?
Ipo nyumbani, kingamuzi kipo nyumbani. Ya nini nipate shida?
Kwenye simu?
Ya nini? Wanaotembea na Azam Max siku zote. Wanajua wenyewe maisha yao, lakini mimi Azam TV iko nyumbani. Yeah.
Unajiamini mwana Simba?
Kwa nini sijiamini?
Lakini usiende kulilia chooni wewe.
Siwezi kulilia kwa sababu hii ndio imenipa furaha, hii imenipa huzuni, na kikubwa kabisa tumejifunza kulingana na makosa. Msimu mtatu, msimu wa 4 unakuja, tunakata mzizi wa fitna, tunapepea. Tumeanza kufurahi na maumivu yetu hivi hivi, tunafurahi.
Lakini huoni kama itawagharimu endapo mkiamua kurekebisha timu yenu kama yote ikiondoka? Kati ya Azam pamoja na Yanga tayari wana vikosi ambavyo vimekamilika.
Haiwezi kutugharimu. Haiwezi kutugharimu, hiyo nakuhakikishia kabisa, haiwezi kutugharimu. Tunajiamini.
Vipi? Saido, kuna watu walikuwa wanampiga kelele jukwani, bwana atoke, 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 atoke. Kwa upande wako ulikuwa unaona kwa mchango wake pale kiwanjani?
Mchango wake upo. Mchango wake ni mkubwa sana. Yeye ni mapungufu madogo madogo tu kulingana tu na uwezo wake ambao umefikia. Unajua kwa kiwango alichokuwa nacho sasa hivi na mwili ambao ulipo, hapana. Yaani kuna kitu kinahitaji kazi na umri. Inapofikia pale maneno kazi na umri ndio pale inapohitajika sasa.
Kwa Saido inabidi awache wana Simba kidogo.
Hilo haina kupepesa macho. Hilo sifumbii macho wala kulifumbua macho. Hiyo ni moja kwa moja goodbye.
Vipi akina Jobe na akina Koba nao msimu huu tegemea kwamba hatutakuwa nao tena msimu ujao?
Jobe akikosa nauli ya kwenda airport mimi nitampa.
Kwamba umemchoka kiasi hicho?
Ila Kobla ni abaki.
Oh, Jobe humtaki.
Jobe kwanza nipishe kwanza kwa muda. Nastahili kupata watu. Najua unapomchinja mtu usimwangalie usoni, ukimwangalia utamuonea huruma. Pitisha kisu wewe, angalia pembeni. Yeah.
Na Clatous Chota Chama naye
Siri yangu ya kiatu, maana nikivua hapa hamna mtu anayekaa. Ya, hiyo siwezi kuisema.
Kwa Jobe ulisema?
Kila mtu na maono yake. Mimi nikivua kiatu changu utajua tu, lakini hiyo ni siri yangu mimi mwenyewe na mchezaji wangu. Pamoja sana.